Nyuma yangu ni kibao kinachoonyesha kwamba sasa unaingia katika wilaya hii ya Muleba, na hii ni mojawapo kati ya wilaya 8 za mkoa wa Kagera. Na wakati ikianzishwa ilikuwa ni tarafa ya Bukoba, ilianzishwa mwaka 1984, na kwa mujibu wa takwimu inaonyesha kwamba wakazi walikuwa ni 10,000 miaka ya 2002. Vipi kwa upande wa hivi sasa wakazi wako wangapi? Hilo itakuwa ni jukumu langu kuweza kukufahamisha uweze kufahamu zaidi. Lakini wilaya hii ya Muleba ina tarafa zipatazo 5 ikiwemo Muleba yenyewe, lakini Nshamba, Izigo na pamoja na Kamachumu. Tutapata nafasi ya kufahamu mengi sana kwa habari ya wakazi wanaoishi katika wilaya hii ya Muleba, tamaduni, asili ya neno Muleba lenyewe lilitokana na nini? Je, wewe unafahamu? Hata mimi sifahamu, lakini nitakuwa tayari kukupitisha kuweza kuyafahamu yote haya. Kwa hiyo nikusii, ambatana nami mtembezi wako kuweza kuyafahamu yote ambayo yanapatikana katika wilaya hii ya Muleba. Na kama ambavyo natazama nyuma yangu, mandhari ni ya kupendeza. Uzuri wa Muleba sio ndizi au senene tu kama wengi wajuavyo unapofika katika mkoa wa Kagera, ama fukwe zenye mawimbi mazuri yanayoleta upepo mwanana kutoka ukanda huu wa Muleba. Undani wa Muleba, hemu tuyasikie maneno ya wazee. Na hapa Alhaji Mustafa bin Suleiman anasema
Asili ya kuitwa wilaya ya Muleba inaanzia kwenye kile kitongoji ndo kilikuwa kinaitwa, jina lake lilikuwa linaitwa Muleba. Hasa wakaonekana kwamba kati ya majina waliyopendekeza waliona jina la wilaya la kuitwa wilaya yetu hii kuwa ni wilaya ya Muleba, kwamba wachukue ile jina litaweza kufaa katika ujumuisho wote wa wilaya ya Muleba.
Mji bila wazee wanasema ni sawa na kitu bure. Wazee ni hazina. Naam, hata mimi nilipoingia katika eneo hili la wilayani Muleba, mkoa wa Kagera, nilishawishika kufahamu mengi sana kuhusiana na Muleba.
Alikuwepo bibi mmoja kihistoria, wakati wa kipindi cha Wakama alikuwepo bibi mmoja alipachukua lile jina akiwa na waangalia, akiwa na watizama watoto wadogo, akiwapa dawa za asili hizi, si ndio? Sasa kila siku alipokuwa anaamka anaenda kuwatembelea, kuwatizama. Kwa Kilugha anasema kwamba yagia kubaleba. Basi jina likaanzia hapo, kumbe huyu bibi ni Muleba na aleba abantu, kwa hiyo wakamuita Muleba na jina hilo la kitongoji. Sasa kitongoji kile kikawa kimeitwa Muleba.
Iwe mukama ntale nyolkyo muwanda. Unajua maana ya haya maneno? Hii siyo salamu, bali ni jina la moja wa babe wa enzi hizo katika eneo hili la Muleba.
Alikuwa anaitwa Mkama Ntale. Mkama Ntale. Ule alikuwa anaitwa Mkama Ntale na maeneo yake ni hapa Rubungu, hapo polisi mahakamani, hapo mahakama ya mwanzo. Kuna kikale kikubwa. Na sehemu nyingine aliyekuwa anatoka hapa anaenda ilikuwa sehemu nyingine Buganguzi.
Unapoingia katika eneo hili la Muleba uweze kuacha kusikia kutoka kwa wenyeji ama wewe mwenyewe kutaja jina la moja kati ya viongozi walioacha alama. Huyu naye si mwingine ni Profesa Anna Tibaijuka ambaye ameacha alama kutokana na umahiri wake katika uongozi. Mimi kataka kufahamu ni kwa namna gani. Alhaji Mustafa Mahmud bin Suleiman anafafanua.
Naye ana shughuli aliyoifanya, kwa sababu yeye alichukua kipindi kimoja akaacha, lakini tuliona kwamba maendeleo na jinsi alivyokuwa amewaweka pamoja watu. Tunashukuru sana kwa taratibu zake na kwa mwenendo wake, kwa sababu aliunganisha wananchi wa Muleba. Alituunganisha vizuri sana, kwa sababu yale makundi ambayo yalikuwemo aliweza kuyamaliza, kwa sababu kila mmoja si mpaka afanye kitu ambacho kinafanana na huyu mbunge aliyetoka, lakini kila mmoja unamkumbuka kwa athari zake alizoziacha.
Hapa nilipo nimezungukwa na milima ambayo chini yake kuna tarafa ya Ruangwa, kata ya Ilemela, wilaya ni Muleba.
Sehemu ambako shughuli nyingi za uvuvi zinafanyika, na hapa tutapata fursa nzuri ya kuweza kuzungumza na wakazi wa maeneo haya. Lengo ni kufahamu namna ambavyo wanaendeleza shughuli zao na yale yanayowazunguka kama wakazi wa maeneo haya.
Wajibu wangu ni kuangalia mazingira kuwa safi, kuwa salama na samaki kuwa kukamata uvuvi haramu, kupokea wageni kama ninyi, kuwakaribisha wageni wakuja kutuangalia kama mimi kama mwenyekiti wa beach management na kila kitu. Kwa kawaida hali ya mazingira ya maeneo haya ni mazuri, lakini kulingania na hali ilivyo sasa hivi tuna hali mbaya ya uchumi. Kwa sababu gani? Samaki ndio uchumi sana wa hapa, lakini sasa hivi samaki hawapatikani sana sana. Kupatikana kwa samaki hapa ndio kunao kusababisha watu kuwepo hapa.
Lakini mwaro huu kwa siku unaweza usipungue kilo 100 tu, 100 haziwezi zikazidi za samaki. Lakini kinachosaidia ni visiwani, kwa sababu visiwani kuna wavuvi wengi ambao wako visiwani. Kwa hiyo kuna makampuni wamekuja kuvua kule visiwani, ndo panaosaidia ili magari yapate samaki za kutosha.
Changamoto sana sana zinazotukabili hapa, kwa mfano tukishapata wawekezaji wa kutuletea vifaa kama hususan nyavu kutuwezesha, basi Ruhanga inakuwa nzuri.
Kwanza haswa haswa wananchi na washauri kuepukana na uvuvi haramu. Uvuvi haramu. Kwa kweli uvuvi haramu ni shida. Kwa sababu chanzo kikubwa ni uvuvi haramu. Halafu tunaomba serikali itusaidie kuhusu uvuvi haramu. Kwa mfano, kuna nyavu kubwa zile ambazo zinaua samaki wakubwa ambao wazazi ni wazazi. Kwa hiyo kuanzia nchi 7 na kuendelea. Kwa kweli wale wavuvi wale ndio wanaonufaika, lakini wavuvi wadogo wadogo hapana, kwa sababu wananchi mdogo mdogo wa kununua nyavu zile za nchi 7, nchi 8, nchi 9 hawapo. Ni wale wavuvi wakubwa ambao wananufaika na zile samaki, tena zile samaki ndo wazazi.
Naam, kama ambavyo nilikwambia, mimi ndiye mtembezi wako katika wilaya hii ya Muleba, tukikupitisha kwenye maeneo kadha kadha ambayo yanaupendezesha ama yanaipendezesha wilaya hii ya Muleba. Na hapa niko katika soko la ndizi, na moja kati ya biashara kubwa inayofanywa katika wilaya hii ya Muleba ni ndizi. Na nyuma yangu ni soko hili la ndizi ambalo lilizinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa, ndugu Charles Francis Kabeo tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2018.
Huku kwetu mjini sisi tunafurahia ndizi za Bukoba. Tena tunapopata fursa ya kwenda kwa mamalishe utasikia embu niwekee ndizi Bukoba. Tena usisahau kuweka na nyama nyingi. Ndizi na nyama, mambo yanakuwa supa kabisa. Lakini embu tujiulize, harakati za ulimaji, uuzaji wa ndizi uko namna gani? Hawa hapa wachuuzi wanaeleza.
Wanunuzi wakubwa, mimi kwa ujumla wanunuzi wakubwa wa humu Muleba ni walaji na wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wananunua ndizi moja mbili kwa ajili ya wao kwenda kukata kwa ajili ya kuwauzia wale ambao wanaoweza kununua mkungu mzima. Lakini kwa ujumla swala zima la biashara ni nzuri kwa kweli. Inategemeana na zile changamoto za biashara kama jinsi zilivyo. Kwa mfano, yani msimu kama sasa hivi. Sasa hivi kwa kweli ndizi ni nyingi. Na ndizi zikiwa nyingi lazima bei ishuke. Lakini ndizi zikiwa nyingi, zikiwa chache, demand na yenyewe unaijua, lazima demand iwe kubwa. Lakini sasa hivi kutokana na hali halisi ndizi zinajulikana, upande wa kiangaza ndizi zinakuwaga nyingi. Kwa hiyo sasa hivi ndizi zipo. Lakini hali halisi ya nani ya biashara, alhamdulillah tunamshukuru Mungu. Tunachopata tunaridhika.
Tunamshukuru Mungu, ndizi tunazipata zikipatikana kwa bei nzuri. Kwa siku naweza nikakata hata mikungu mitatu. Lakini changamoto tunazokutana nazo hapa ni kwamba ndizi zikishuka bei, wateja wanaokuja wanakuwa hawataki tena hizi chane, wanakuwa wanahitaji ndizi mikungu hata midogo midogo ya kuanzia shilingi 5,000, 6,000.
Lakini tunauza hivyo mdogo mdogo.
Hata unaweza ukazalisha kwa shilingi 10,000 kama mikungu sita, kila mkungu shilingi 2,000 mbili, elfu ngapi ngapi. Kuna na mwingine unapigwa kabisa na hela yako inafanyaje? Inapelea. Basi ndio hivyo changamoto za biashara.
Sisi kama sisi tunaolangua, unatoka kwako unakuja hapo unakuta mtu ameleta ndizi. Kwa hiyo akileta ndizi, wewe ndo unakuja kulangulia hapa. Kwa hiyo ukilangua na wewe ndo unakuja ukapanga bei yako.
Hapa inaweza ukapokea mikungu hata 300 kwa siku, 300, 400 inaweza ikafika, lakini kuna siku ambayo inaweza ikaja hata 100.
Wakati kabila la Wahaya wakifurahia chakula cha ndizi, senene, lupisi, lakini pia zao la kahawa, kwa upande wako mtazamaji, ni yapi yanayokufanya ujivunie kutoka katika mkoa wako?
Bagamba baiyo obwire bwatobera ni hiyo ni ishara ya kwamba jua limezama na kila kitu kinatamatika. Nilikuwa katika wilaya hii ya Muleba yenye kila aina ya vitu vyenye kushabisha uzuri na kile ambacho kinapatikana katika mkoa huu wa Kagera. Muleba ni kama lango la kuingilia katika mkoa wa Kagera, kwa maana ya wilaya ya Bukoba mjini hata Bukoba vijijini. Nimekupitisha katika mambo mbalimbali. Tumeangazia mambo ya kiuchumi yanayopatikana katika wilaya hii ambapo ni pamoja na biashara ya ndizi, tumeangazia biashara ya uvuvi, lakini pia masuala ya kilimo. Hapa ni ndizi, mihogo na kadhalika. Mimi nikushukuru sana kwa kusafiri nami kutoka mwanzo mpaka tunapohitimisha nikiwa katika wilaya hii ya Muleba. Asante kwa wote ambao wamehusika kuandaa makala hii ambayo tumeuangazia uzuri wa wilaya ya Muleba, na hata wewe umepata kile ambacho ulistahili kukipata kutokea kwetu katika wilaya hii ya Muleba. Mimi naitwa Stanislaus Alistidesi, nikushukuru sana, nikugambire bye pao.